The word of God is truth. The word of God is light. The entrance of God's word to your heart will change your life. Oh yeah, receive it and let it guard your heart. Speak it and do it, and it will turn your life around. With the Rhapsody with Helen, ignite your life today. Rhapsody with Helen, ignite your life today.
Shalom. Kipekee kabisa napenda kukaribisha katika kipindi kizuri cha neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya uhakika. Leo ni Jumapili ya tarehe 1 ya mwezi wa 9 ya mwaka 2024. Asante Mchungaji Chris Oyakhilome kwa ujumbe wa neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya uhakika. Nakushukuru sana mchungaji. Ujumbe wetu wa Rhapsody ya leo una kichwa kinachosema tumia kanuni za juu zaidi za ufalme. Tumia kanuni za juu zaidi za ufalme. Mstari wetu wa ufunguzi unatoka kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 7. Neno la Mungu linasema, maana twaenenda kwa imani, si kwa kuona. Haleluya. Mchungaji anaanza kwa kusema, kwa kuzaliwa mara ya pili, wewe si wa ulimwengu huu, wewe ni wa ufalme wa Mungu. Lazima uwe na ufahamu huu kila siku kwamba wewe ni wa kutoka juu. Wow. Katika Yohana sura 17 mstari wa 14 hadi wa 16, Bwana Yesu akiwarejelea wanafunzi wake alisema, wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Hivyo uko katika ulimwengu huu, lakini wewe si wa ulimwengu huu. Haleluya. Bwana Yesu alionyesha mfano mzuri wa hili pindi aliporejelea mwenyewe kama mwana wa Adamu ambaye yuko mbinguni, hata pindi alipokuwapo hapa duniani kimwili. Katika Yohana sura 3 mstari wa 13 nayo nasema, wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani mwana wa Adamu. Aliishi kwa kanuni za ufalme wa mbinguni pindi alipokuwa akiishi hapa duniani katikati ya wanadamu, na alikuwa mshindi kwa kila hali. Wow. Mchungaji anaendelea kwa kusema, kama Wakristo tunapaswa kuongozwa katika maisha yetu haya ya duniani kwa kuongozwa na kanuni na maadili ya kiroho ya ufalme wa Mungu. Ufahamu huu wa ufalme unakupa nguvu ya kuishi kwa mtazamo wa mbinguni hapa duniani. Tena ukisoma mstari wetu wa ufunguzi katika muktadha unafunua kwamba unapaswa kuishi kutokea ndani kwenda nje, yaani kutokea rohoni mwako na mbingu hii ndani ya roho yako. Biblia inasema kwenye Mhubiri sura ya 3 mstari wa 11, tafasiri ya toleo jipya la kimataifa, nayo anasema pia ameweka umilele ndani ya mioyo ya wanadamu. Mchungaji anaendelea kwa kusema, ishi kutokea mbinguni. Ufahamu huu utaathiri kila kitu kuhusu maisha yako, ikiwemo pamoja na afya yako. Hili ni muhimu kwa sababu mara nyingi kuna wale ambao wanashangaa kwa nini Wakristo fulani waaminifu na waliojitoa vilivyo wanapatwa na majanga mabaya, wengine hata ugua na kufa. Naam, unapaswa kuelewa kwamba afya si thawabu kwa ajili ya kumtumikia Mungu, Biblia haihaidi hivyo. Mchungaji anamalizia kwa kusema, badala yake thawabu ya utumishi wako wa uaminifu imehifadhiwa kwa ajili yako mbinguni. Tukifika huko, thawabu za utumishi wetu zitatangazwa, nasi tutarudi kwenye dunia mpya ili kuzifurahia. Wow. Hata hivyo, hapa duniani ni wajibu wako kutumia kanuni za ufalme, kulitumia neno la Mungu, kuishi maisha ya juu zaidi na kuuweka mwili wako katika afya. Hivyo weka mtazamo wako kwenye neno, litamke, likiri daima. Kuwa mtendaji wa neno na kataa kusukumwa na kuongozwa na hisia za mwili. Haleluya. Kuna sala hapa tutanifuatisha. Sema: Baba mpendwa, ninakushukuru kwa upendeleo wa kuishi kwa neno lako na kutumia kanuni za ufalme. Ninatangaza kwamba ninaenenda kwa imani na si kwa kuona. Ninadumisha ufalme na ufahamu wa ufalme wako kila siku, nikiishi kwa mtazamo wa mbinguni hapa duniani. Ninakataa kusumbuliwa na changamoto za ulimwengu huu, bali ninalandanisha utu wangu wote, roho, nafsi na mwili, na mapenzi na makusudi yako. Asante kwa ushindi nilionao katika Kristo Yesu. Amina. Wow. Ninaamini Rhapsody hii imekubariki. Hivyo kipekee kabisa na kukaribisha umfanye Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako kwa kunifuatisha sala hii kwa sauti kama ilivyoandikwa kwenye Warumi sura ya 10 mstari wa 8 hadi wa 10. Sema: Ee Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninaamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Ninaamini yu hai leo. Ninakiri kwa kinywa changu kwamba Yesu Kristo ndiye Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake ninao uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kwa kuiokoa nafsi yangu. Sasa mimi ni mtoto wa Mungu. Haleluya. Hongera sana. Sasa wewe ni mwana wa Mungu. Kwa mafunzo zaidi utasoma Yakobo sura ya kwanza mstari wa 22 hadi 25 na Wakolosai sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili. Mpango wa kusoma Biblia kwa mwaka mmoja na mpango wa kusoma Biblia kwa miaka miwili. Tafadhali jipatie nakala yako ya Rhapsody ya Uhakika katika hard copy. Tuna nakala za hard copy kwa ajili ya watu wazima, tuna nakala za hard copy kwa ajili ya vijana na tuna nakala za hard copy kwa ajili ya watoto wadogo. Kwa mawasiliano zaidi, tafadhali wasiliana nasi kwa simu namba 0766 444 996. Haleluya, umebarikiwa sana.